Shalom, shalom. Mko na amani? Pia mimi niko na amani, ndio maana nimekuja tusemezane, tuelimishane, na kama unaweza kuwa na swali, unaweza tuma kwa comment section. Topiki yetu ya leo tutaangalia vitabu kadhaa kutoka kwa dini zote. Tutaangalia vitabu za Musa ama zenye zinatumiwa na Wayahudi ndio Torah, na tutaangalia hadi hii Korani yenye inatumiwa na Waislamu, na tutaangalia Biblia ili tuone ni gani ya kutupa, ni gani ya kuweka. Mimi nasemanga sina dini, sina kanisa, ati nakuambia ukuje Uislamu ama uende Ukristo. Lakini ningependa tufuate Mungu kwa ukweli. Topiki ya leo ningetaka ibase on Matthew, kitabu ya Mathayo 24, Mathayo 24 mstari wa 15. Hiyo ndo topiki yetu itatoka hapo. Juu saa hii tunaojiulizana, je, chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limeonekana? Chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limeonekana? Hiyo ni swali. Wacha maandiko ya jibu, tusijibu kwa mdomo yetu, na tutaona hilo chukizo ni nini na lilikuja likafanya nini. Juu chukizo ni kitu yenye inaenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Maandiko yenye itakuwa yanaenda kinyume na Mwenyezi Mungu, we jua hilo ni chukizo, na kama we uko ndani ya hiyo maandiko, wewe kwako hakuna mwangaza. Tuanzie kitabu Mwana wa Mungu anasema ama ananena. Nitawasomea na Kiingereza kwa sababu sina vitabu za Kiswahili kwa hii muda. Mathayo ni 24 mstari wa 15. Yesu anasema, "The day is coming when you will see what Daniel the prophet spoke about, the sacrilegious object that causes desecration standing in the holy place." Na imewekwa kwa mabano, leader pay attention. Ukisikia mahali unaambiwa pay attention, ni mahali unafaa kuwa serious, si ati ni mchezo mchezo. Na sasa Yesu anasema wakati mtaona kitu ambacho kiko na chukizo mbele zake Mwenyezi Mungu, hapo ndo mtafunguka. Yaani hapo ndo uponyaji utakuja. Wakati mtaona kenye kimesimama mahali patakatifu lakini kiko na machukizo, hapo ndo dunia itaokolewa. Ningetaka tukimbie kitabu kingine ya Revelation. Kuna vitu mbili zilijitokeza na giza wakati ilikuja kutawala. Iliona sasa wakati akina Nebukadnezar, akina Alexander the Great na akina Antiochus the son of Antiochus walikuwa wanatawala, walikuwa wanaua watu physically. Lakini sasa kuna kitu iliestablishiwa ama ilikuja na mjinga anaitwa Paul, akakuja akaachia mwingine anaitwa Muhammad, wakakuja wakaelezea Injili ya kupotosha watu. Revelation 19 natuambia aje? Sorry, Revelation ama Ufunuo 13 mstari wa 11. Then I saw another beast come up out of the earth. He had two horns like those of lamb. Two horns like those of lamb. But he spoke with the voice of a dragon. Sasa hapa kuna dini mbili ambazo zinaabudiwa sana dunia yote. Hii ni Ukristo na Uislamu. Hizi pembe mbili ndo zinaelezewa. Maneno yake yanaonekana ni kama yanaongea ukweli, kwa sababu inasema two horns, like two horns with the voice, two horns Like those of a lamb. Yani like those of a lamb, kama venye tunajua the word ama Yesu mwana wa Mungu ndio kondoo. Yani akielezea maneno juu Yesu ni neno, ndio inalifaiwa kama lamb, na alikuja as a lamb offering. So hizi dini mbili ukiziangalia tu hivi hivi utaona ni kama hazina mistake, lakini mistakes zimejaa huko ndani, na tutakuja kuona mistake one by one. So na ndo zinafuatwa na watu wengi kwa hii dunia. Na Yesu amesema wakati mtaona kilicho na machukizo mbele zake Mwenyezi Mungu, hapo ndo dunia itaanza kupona. Na hiyo machukizo ishaonekana ni hizi dini mbili ambazo zimekataa Mwenyezi Mungu kabisa, Ukristo na Uislamu. Zimekataa maandiko ya sheria na injili ya kweli, wamejiwekea zao. Wamejiwekea zao aje? Hebu tuendelee kusoma maandiko. Hii ni introduction, ndio tukuje tuanze kuchambua maandiko yao. Tunaangalia Mungu anasema aje, Paulo anasema aje, Muhammad anasema aje. Juu wao ndo wanaenda kinyume na Mwenyezi Mungu, ama wanaenda kinyume na neno lake Mwenyezi Mungu. Hiyo neno ni Yesu, wanaenda kinyume na Yesu in short. So Yesu ametuelezea na ametaja Danieli. Ni kweli Danieli alikuwa ameona hiyo kitu, lakini hakuelezewa vizuri kwa sababu wakati iko imefika. Ni Danieli 12 mstari wa 11. Danieli 12 mstari wa 11. From the time the daily sacrifice is stopped, so yani kuna mahali ilifika hizi mambo ya kusacrifice ikasimamishwa. Hata ilikuwa imesimamishwa kabla ya Yesu kukuja. Sasa wenye wamekuwa wakifanya masacrifice zao, labda wamekuwa wakijifanyia wao wenyewe. Daniel anasema, from the time the daily sacrifice is stopped and the sacrilegious object that causes desecration is set up to be worshipped, there will be 1,290 days, and blessed are those who wait and remain until the end of 1,335 days. So hiyo object itakuja na hii ndo yani na ishamaliza kazi yake, ni watu wajarealize, na that's why watu wameamuka kuongea ukweli ili giza iondoke. Wakati wa hiyo chukizo lenye liko mbele lake Mwenyezi Mungu ishaisha, lakini sasa watu watakombolewa aje na wajapewa hii information? Yesu alisema sitarudi na hatarudi kama hii mwili, yani neno halitarudi kukuja kuhukumu kama watu wote wa dunia hawajaambiwa hii habari. Na that's why, ama ndio maana saa hii hii habari inaongelewa ili watu wafunguke akili, waone chukizo ambalo wamekuwa wakifanya mbele zake Mwenyezi Mungu, watubu dhambi zao na warudie Mwenyezi Mungu kweli kweli, si mchezo, kwa sababu we are in rapture. Na hii habari ikishaambianwa, mtajionea tu venye kutafanyika. So na tunaambiwa mwenye amebarikiwa ni mwenye atagoja hizo masiku hadi hizo siku ziishe, akiwa ametumikia sheria na injili ya kweli. So ningetaka tuangalie kitabu ingine sasa, ndo tuanze kuingia mahali nataka tuingie. Najua itawauma, lakini ukweli huuma na huponya. Uongo hufurahisha, lakini huleta maradhi ama huleta kifo. Sasa mkitaka kuishi, watu tufuate ukweli, lakini kama mnataka kuangamia, endeleeni kufuata uongo. Kila mtu atautetea moyo wake. So Italingana sasa wewe unataka kuutetea aje. Kwanza tusome kitabu ya Numbers 5:7. Numbers ni Hesabu, sorry, Numbers 12 ni Hesabu 12 ama 12, Numbers 12 from verse 6. And the Lord said to them, now listen to what I say. If there were a prophet among you, I, the Lord, will reveal myself in vision. I will speak to them in dreams, but not with my servant Moses. Of all my house, he is the one I trust. I speak to him face to face, clearly, not in riddles. He sees the Lord as he is. So why are you not afraid to criticize my servant Moses? Hapa ni Mwenyezi Mungu alikuwa anaashiria hii vitabu tano zenye za Torah zilipeanwa direct. Mungu alikuwa anaongea na Musa face to face, clear words. So kama kutajitokeza neno ambalo linaenda kinyume na hii maandiko ya Musa, hata kama ni nabii mmekuwa mkimwamini, mmekuwa mkimfuata, aende kinyume na hii maneno, yeye kwake hakuna giza, hakuna mwangaza, giza imejaa. Tulikuwa tunasema telele ama imejaa tetere, yani giza imejaa kwake. Juu kama kuna nabii anapewa information na vision, so anaweza jitangazia yeye ni nabii akikuja kudanganya, lakini mambo yake mnafaa muyapime aje? Muyapime na sheria na unabii. Ukisoma kitabu ya Isaia utaona hivyo. So kitu nyingine ndio nilikuwa nataka tuelezee. Wacha tusome hiyo kitabu ya Isaia. Kama kuna maneno mmekuwa mkichanganyisha, yani ikiwachanganya, mnafaa muangalie wapi. Isaia ni 8 mstari wa 20, ama tuanzie mstari wa 19. Someone may say to you, let us ask the medium, those who consult the spirits of the dead, with their whispering and muttering. They will tell us what to do. But should not people ask God for guidance? Should the living seek guidance from the dead? Hiyo ni swali linaulizwa. Kama kuna jambo linawasumbua, si mnafaa muulize Mwenyezi Mungu. Hamfai kwenda kuuliza wenye walikufa. Hamfai kwenda kuuliza hao wachawi. So, na inaelezea 20 inaelezea je? Tunasoma Isaia 8 mstari wa 20 sasa. Look to God's instruction and teaching. People who contradict his word are completely in dark. Kama kuna mtu yeyote ama kuna nabii yeyote tutaona kwa hizi vitabu, juu hizi ndo zimetumiwa kupinga maneno yake Mwenyezi Mungu, anaenda kinyume na unabii na Torah, huyo kwake hakuna mwangaza, huyo kwake giza imejaa kabisa na hafai kufuatwa. Tufuate Mwenyezi Mungu wa pekee wa kweli na Yesu aliyetumwa na Mungu. Hiyo ni kitabu ya Yohana 17 mstari wa 3, na hiyo ndo njia ya kurithi ufalme wa mbinguni ama ufalme wa milele. Si hizi njia zingine mnaambiwa. Tuangalie kitabu kingine, Kumbukumbu la Torati ama Deuteronomy, mstari wa chapter 13 aya ya 10, yani chapter Deuteronomy 13 kuanzia 1. Suppose there, ndo hapo tutaona kama kuna mnabii ambaye atajitokeza na anene kinyume na Mwenyezi Mungu, anafaa kufanya nini? In fact anafaa kufa kulingana na andiko, si mimi nasema. Wacha niongee kulingana na andiko. Suppose these are prophet among you. Sorry, suppose there are prophets among you, or those who dream dreams about future.
They promise you signs and miracles and predicted sign or miracle occur. If they then say, "Come, let us worship other gods, God you have not known before," do not listen to them. The Lord your God is testing you to see if you truly love him with all your heart. Serve only Lord your God. Serve only Lord your God and fear him alone. Obey his command and listen to his voice. Cling to him. The false prophets or visionary who try to lead you astray must be put to death. Sasa hii andiko linaelezea kukikuja nabii yeyote, hata kama anafanya miujiza na yani inakuwa anatenda miujiza na inatendeka, yani inaonekana, anaponya vipofu, anaitisha mvua kutoka kwa mbinguni, anaitisha moto, anafanya nini, hizo vituko zote, lakini anawaambia muende kinyume na neno lake Mwenyezi Mungu, huyo nabii anafaa kufa. Na sasa tutaona Paulo utume wake anasema Yesu alimtokezea. Muhammad utume wake anasema Mungu alimpatia through Angel Gabriel ama Jibril. So tuone hawa walijituma wanapelekana na neno lake Mwenyezi Mungu. Kama Mungu ni mmoja, hawezi kuwa ati anabadilika na muda. Ati leo anasema siku yangu ya kuabudiwa ni Saturday, kesho anasema ni Friday, kesho kutwa anasema ni Sunday. Mungu si binadamu abadilishe mawazo venye unafikiria. So hebu tuwe makini. Point number 1, nataka tufanye sasa comparison. Mungu alisema nini? Paulo anasema nini? Muhammad anasema nini? Na tutaanza na okay, tuulize Yesu juu kuna watu wengi wanakuitanga Mungu na hiyo ndo imejaa kwa makanisa. Watu wamekuita Mungu, wamekuita Mungu. Sasa watu wakikuita Mungu, wewe unawajibuaje? Ha? Ama wakifikiria wewe ni Mungu wa pekee wa kweli, majibu yako iko aje? Ha? Ni Mathayo, kitabu ni ya Mathayo ama Mathayo 9 tuanzie mstari wa 3. But some of the religious law say to themselves, that is blasphemy. Does he think he is God? Sasa ni wao wanaulizana, yani huyu unaweza soma kuanzia moja. Yani huyu anafikiria yeye ni Mungu. Sasa kama wewe uko hapo na umeketi chini, sikiza majibu yake Yesu. Na unafikirianga Yesu ni Mungu wa pekee wa kweli. Sikiza venye aliwajibu. Jesus knew what they were thinking. So he asked them, why do you have such evil thought in your hearts? Mtu yeyote anafikiria Yesu ni Mungu wa pekee wa kweli, mawazo yake ni ya ushetani. Kwa sababu hiyo mawazo imegeneratiwa na ushetani, ndio ikuje ipoteze binadamu wakose kuabudu Mungu wa pekee wa kweli, waanze kusema Mungu ni mmoja katika utatu. Andiko linaendelea inasema aje? It is easy to say your sins are forgiven. Stand up and walk. So I will prove to you that the Son of Man, Jesus anasema the Son of Man, the Son of Man in other words ni the Son of God, ama mwana wa Adamu, mwana wa Mungu. The Son of Man has the authority on earth to forgive sins. Akona authority aje? Juu Yesu ni neno lake Mwenyezi Mungu, na neno, ukifuata neno, neno linakusamehe dhambi zako. Kama mimi nilikuwa mwizi, nikijua makosa yangu na nirekebishe makosa yangu, niende nisome kitabu inaitwa Ezekiel 18, Nikose kuendelea kufanya hiyo madhambi, hiyo neno la Ezekiel 18 linanisamehea dhambi zangu zote na ninakuwa mtakatifu. Lakini si nisameheo dhambi na niendelee kuzifanya. Hapana, si hivyo. Ni ugundue dhambi zako, urekebishe dhambi zako na ufuate sheria ya kweli, ama ufuate neno kiukweli. Si kufuata neno venye unajitakia, ufuate neno kiukweli. So, hebu tuendelee na andiko. Jesus amekataa yeye si Mungu. Then Jesus turned to the paralyzed man and said, "Stand up, pick up your mat and go home." And the man jumped up and went home. Fear swept through the crowd as they saw this happen, and they praised God for sending a man with such great authority. Na wakatukuza Mwenyezi Mungu kutuma mwanadamu, na Yesu si mwanadamu, tuliona ni kufanyika, alifanyika mwanadamu mwenye akona hiyo authority ama akona hiyo mamlaka. Walishukuru Mwenyezi Mungu, hawakushukuru Yesu. Waliona nguvu zake Mwenyezi Mungu kwa kutuma neno lake lifanyike kuwa mwanadamu, likuje liachilie mamlaka ya Mwenyezi Mungu huku duniani. Hiyo ni kitu number 1. Yesu anakataa kuitwa Mungu. Na kama wewe uko hapo unafikiria Yesu ni Mungu, wewe uko na mawazo ya kishetani. Tuulize Yesu sasa, ndio tupate ufalme wa milele. Tunataka tuangalie Yesu anasema aje, huyu mkola anasema aje, anaitwa Paulo. Na before tuangalie hiyo ufalme, si tumeona kwanza hii ya mwenye anafikiria Mungu wa pekee wa kweli ni Yesu, mawazo yake iko na kasoro, ako na mawazo ya kishetani. Na wacha tuangalie ni nani huyo. Na Mungu, Yesu atabaki mwana wa Mungu. Tu support kama ni mwana wa Mungu, ndio tutaenda tuangalie mwingine anakataanga Yesu huko. This is the way to have eternal life. Hiyo ni John 17:3. This is the way to have eternal life, to know you, the only true God, and Jesus Christ, the one you sent on earth. So, ukitaka kurithi ufalme wa milele ni ujue Mwenyezi Mungu, na kujua Mwenyezi Mungu ni kujua sheria ambazo alipatia Musa direct, na kujua aliyetumwa, na huyo ni Yesu mwana wa Mungu mwenye alikuja na mamlaka ya baba yake. Hebu tuulize Mungu, umetuambia tujue hivyo, wewe una confirm hiyo maneno? Kwa sababu unasema Yesu ni mwana wako, una confirm, unafaa muendanishe. Turudi kuna andiko linasomangwa sana na sijui kama mnaelewanga ama ni kulewa huwa mnalewa mkifika hapo. Sasa Mungu ndo anaashiria hapa. John 3:16, mnapenda kuisoma sana lakini I think ni kulewa huwa mnalewa mkisoma hapa. For this is how God loved the world. Sasa hapo ni Mungu ana testify. Pale ni Yesu alikuwa ana testify kuhusu uzima wa milele. Huh? He gave his one and only son so that everyone who believes in him will not perish but will have eternal life. So, who believe in him? Believe in what? Believe in what Jesus was teaching. Yaani mwenye atakubali mafunzo ya Yesu atapata uzima wa milele. Yesu naye pale anatuambia uzima wa milele lazima ujue Mungu wa pekee wa kweli na aliyetumwa. Tuangalie Yesu, umetuambia hivi, na tukiona wakora wengine wanakataa wewe si mwana wa Mungu, na tukiona wakora wengine wanasema wewe ni Mungu, wanafaa wafanyiwe aje? Wanafaa wauawe. Lakini walipewa muda ya kutawala. Hizi pembe mbili zilipatiwa muda, lakini muda wao umeisha. Ni watu hawajajua ukweli ili dunia ipone Kwa sababu huku duniani ndio tutarithi, watu wenye watakuwa watakatifu ndo watarithi hii dunia. Na unaweza soma Psalms ama Zaburi 37 inaongelelea hiyo yote. Verse 9 inasema, verse 22 inasema, Psalms 37 verse 9 inasema hivyo, verse 22 inasema hivyo, na verse 29 inasema hivyo. Na Psalms 115:16 inasema heaven belong to God and the earth belong to human being. Yaani mbingu ni ya Mungu peke yake, lakini hii ardhi amepatia wanadamu. So wenye wanasemanga wanaenda mbinguni, labda kuna kingine mlijitengenezea na Paul na Muhammad, ako mnaweza enda. Yeah. Lakini mbingu yenye Mwenyezi Mungu aliumba ni yake, dunia yenye Mwenyezi Mungu aliumba ni ya wanadamu waishi. Nao wanadamu watakatifu ndo watarithi hii dunia, wengine sasa wataenda jahannam wakati wa judgment. So tuangalie kitabu ya mkora anaitwa Paul. Na huyu mkora anaitwa Paul ndo alisababisha hata Uislamu ikuje, kwa sababu kama hii maandiko ingekuwa Uislamu sijui kama ingepata nafasi. Kitabu ni cha Wahibrania. Tusikie huyu mkora. Yesu amekataa kuitwa Mungu, lakini huyu mkora anaitwa Paul anakuja anaita Yesu Mungu, na hapo ndo watu wa Trinity wana support. Ni Wahibrania 1 mstari wa 9, yes. Tuanzie mstari Wahibrania 1 mstari tuanzie wa 8. But to the Son he said. Paulo alikuwa na kutrick tu kiasi. Sikiza ujinga sasa yenye. Anajua Yesu ni mwana wa Mungu. Anasema sasa alikuwa anaelezea malaika sijui nini nini, unaweza jianzia moja ujue habari venye ilikuwa inaendelea. But to the Son, huyu ni Mungu, ni anaelezea ati sasa Mungu venye alisema. But to the Son he said, anakubali kwanza Yesu ni mwana wa Mungu. Sikiza. Your throne, O God. Sasa amemuita Mungu. Endures forever and ever. You rule with a scepter of justice. You love justice and hate evil. Therefore, O God, your God has anointed you. Sasa kulingana na Paulo, Mungu ni wawili. Kuna huyu Mungu ambaye anaanointiwa na huyu Mungu mwingine. Sasa hapo ameweka Mungu wangapi kulingana na hii andiko? Si andiko langu. Kataa sasa andiko. Paulo anakuja anasema Yesu ni Mungu na anamuita Mungu ati anaanointiwa na Mungu mwingine. Pale kwanza ametutrick tu kidogo na kuambia the Son, but to the Son he said, anajua Yesu ni mwana wa Mungu, lakini juu alikuwa ametumwa na ushetani, na hapo ndo walikuwa nasema, yani pembe zao zilikuwa zinaonekana ni kama za kondoo, lakini maneno yenye walikuwa natoa yalikuwa ya kishetani. Ameanza na maneno ya kondoo, lakini venye anakuja kumalizia anamalizia kishetani. Sijui kama tunaelewana. Anamalizia kishetani juu hapa ameanza kuhusisha Mungu akiwa, yani Mungu wakiwa wawili, na Mungu ni mmoja wa pekee wa kweli kulingana na maandiko ya Yesu. Na ukisoma Exodus 20, Mwenyezi Mungu anajiashiria mimi ndiye wa pekee wa wakati alikuwa anaambia msiabudu Mungu mwingine isipokuwa mimi, wakati alikuwa anapeana the 10 Commandments. Sasa ukora umeanza kuingia na uliingia immediately Yesu alienda. Hapo wakati Yesu alikuwa, ukora haikuwa, kwa sababu hapo ndo tulikuwa tumeona, tutakuja kuelezea the beast, the fourth beast ilikuwa imegongwa kichapo ya kukufa, lakini haikukufa. Hapo ndo ilikuwa imegongewa hiyo kichapo. Wakati Yesu alikuja akaleta mwangaza, hiyo ndo kichapo ya upotovu ilikuwa imegongwa, lakini haikukufa. Sasa wakati Yesu alienda zake na akarudishwa to his own glory kama neno, ndio hii beast ilikuwa imegongwa
Ama the utawala ya Uroma juu ilikuwa imewekelewa kichapo, ikafufua kichwa na ikakuja na moto mingi sana. Na hapo ndo hiyo days zimeambiwa 1290 days ikapewa hivyo, na kuna hiyo 1335 days. Hiyo kitabu ya Daniel inaelezea Daniel 12. Daniel 12 unaweza jisomea hapo. So ni wakati ilikuwa imepewa, lakini wakati yake imefika na wakati yake umeisha, kwa sababu hiyo vitu ama hii utawala, hii mamlaka ya kishetani yenye imekuja na Ukristo through Roma, na huyo Roma ndo walikuja akatengeneza Uislamu through Jesuit. Jesuit ni wenye walikuwa wanalinda Italy, Rome. Sasa mmoja alikuwa anaitwa Hadija, the first wife wa Muhammad, alikuwa Mroma, akakuja akaanza kufanya biashara Maka, na akaanza kuambia Muhammad wakiwa na padri fulani hapo, alikuwa kazini ya huyo Jesuit, yani alikuwa kazini ya Hadija. Wakaanza kumwambia we ni nabii, we ni nabii, sema umetumwa hivi hivi, lakini information alikuwa anapewa na Jewish, anasahau zingine na anakuja anaelezea mambo zake hapo. Na tutakuja kuangalia maandiko yake, tunaangalia vitabu vizuri, ako kastori anaelezea na venye kako kwa Biblia, kwa vitabu zenye zilikuwa hapo mbeleni, zinapelekana ama hazipelekani. So tumeona huyu mwingine anahusisha Mwenyezi Mungu, anaita Mwenyezi Mungu, anakubali Yesu ni mwana wa Mungu, lakini sasa amemuongezea title nyingine na Yesu amekataa. Kwa watu wanafiki, hii ni Koran. Ya, ni Koran. Usiseme sijui nasoma vitabu zangu. Koran kwanza tutasoma mstari ya kutuguide. Koran ni 3:3. Hiyo sura inaitangwa sura sijui ni Imran, wacha ni Koran ya sura Imran aya sijui chapter sijui inaitwa aje, ni aya ya 3 mstari wa 3 inasema, it is who has sent down the books to you Muhammad with the truth confirming what come before it. Na inaelezea, and he sent down the Torah and Injil. So kama Koran na ndio ilikuja ikiwa ya mwisho, itapinga Torah yenye Musa alipatiwa direct, na itapinga Injili yenye Yesu alipatiwa hiyo mamlaka na Mwenyezi Mungu. So tutaona hiyo maneno iko kwa Koran haipelekani. Juu sasa Koran imesema na imeashiria Koran iliteremshwa, lakini kama kuna kitu ambayo mnataka kuconfirm, mconfirm kutoka kwa vitabu ambazo zilikuja hapo mbele ya Koran, na hiyo ni Torah na Injili. So kwa Torah tumeona Mungu ni mmoja wa pekee wa kweli. Kwa Injili tumeona Yesu ni mwana wa Mungu, na Yesu anakataa kuitwa Mungu, lakini kumekuja maandiko yameongezea Yesu ni Mungu, Wahibrania 1 kutoka mstari wa 8 hadi wa 9. Na sasa tuone mwingine sasa hapa amekataa Yesu ni mwana wa Mungu, na tujue kupata ama kurithi ufalme wa milele ni kujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu aliyetumwa. So kama una hizo mbili, ufalme wa milele kwako hauwezi pata. Na that's why, ama ndio maana hawa watu wa Kora walikuja, wengine wakaachwa na Injili wakisema, na wengine wakaachwa na sheria wakisema, sababu Wakristo wameachwa na Injili wakisema maneno yao, na Waislamu wameachwa na sheria wakijisemea, lakini hawafuati. Hakuna mtu anafuata Injili ya kweli, hakuna mtu anafuata sheria. Ni kusema tu na mdomo, wanafuata chenye wanataka na chenye hawataki na wanaacha. Tusikie huyu mtu anakata, nitawasomea tu andiko moja. Anakataa Yesu ni mwana wa Mungu. Tusome Quran 19:19.
Na hii kwanza inaashiria vizuri chenye Gabrieli alikuja kuleta ni zawadi lililokuwa limetoka kwa Mwenyezi Mungu, akakuja akaambia Mariam ama akapatia Mariam. So Yesu, hiyo zawadi ilikuwa imetoka kwa Mungu. Sasa unakataa aje? Na hiyo ilikuwa imetoka kwa Mungu, si binadamu walilala wakaleta Yesu. Hiyo ni zawadi Mariam aliwekwa kwa tumbo ili abebe Yesu afanyike, aingie, akuje huku duniani. Mariam alitumika kama transportation ya kuleta Yesu duniani, lakini si ati ni kumaanisha ati Mariam sasa ni mama ya Yesu, ati sasa Yesu kulingana na maandiko Yesu descendant yake huwezi trace, lakini kulingana na Waislamu na venye wanafunzwa unaweza trace. Yesu ni kufanyika, alifanyika akawa binadamu. Mbeleni hakuwa binadamu, ameishi kuwa neno lake Mwenyezi Mungu. 19 nasema, the angel said, I am only the messenger from your Lord to announce to you the gift of righteous son. The gift of righteous son. Hiyo ndo aliteremshiwa Mariam, akaanaunsiwa na akawekwa tumbo ya Mariamu. Yaani hiyo neno ndo lilifanyika likawekwa tumbo la Mariamu. Mariamu akatumika kutransport kuleta Yesu huku duniani. Tusikie Muhammad. Muhammad, unajua Yesu kama mwana wa Mungu ama unakataa? Tuanga hapa tulikuwa tunasoma sura 19 na ndio inaitwa Mariam, sura Mariam. Tunakuja tunasoma sura ingine inaitwa Al-Nisa, ni sura namba 4 mstari wa 171. Inasema aje? All people of the scripture, in a quote Christian, do not exceed the limits in your religion, nor say Allah ought to be the truth. Aha, the Messiah. Kwanza kulingana na maandiko, Yesu si Messiah. Isa, the son of Maryam, was no more than the messenger of Allah. Was no more than the messenger of Allah. Hapo kwanza anakataa Yesu si mwana wa Mungu, tutaona tu. Na hapa inaelezea the messenger of Allah and his word. Yani Korani imekutu vizuri. Yesu ni neno la Mungu lililofanyika. His word be and he was which was bestowed on Mariam. Lilifanyika, hilo neno ndo lilifanyika kulingana na Korani, likawekwa kwa Mariam. Neno la Mungu lenye liliwekwa kwa Mariam. Na tukisoma Yohana 1:14 ndo linaelezea, ama Yohana 1:14 linaelezea neno lilifanyika mwili. Korani imeconfirm hilo neno ndo be likafanyika likaenda tumbo la Mariam. Created by him, so believe in Allah and his messenger. Say not the three Trinity. Mimi hakuna mafunzo nafunza ya Trinity. Yesu hakuna mafunzo anafunza ya Trinity. Lakini kusema Yesu ni mwana wa Mungu si kusema ni Trinity. Na tujamuita Mungu. Paulo ndo anamuita Mungu. Na sasa yani Injili inasema Yesu ni mwana wa Mungu na atabaki kuwa mwana wa Mungu. Inaendelea inasema better for you. Trinity. Say not three Trinity, say not yani Trinity. Sis, it is better for you, for Allah is only one. Na inasema ila glorified is he above, is he above having a son. To him belong all that is in heaven and all that is in earth, and Allah is sufficient as a disposer of affairs. So hapa Quran wakisema wanajua Mungu wa pekee, wanajua Mungu ni mmoja, lakini sijui Huyo ni Mungu mgani? Kwa sababu Mungu ni mmoja wa pekee wa kweli kulingana na Injili na Torati. Lakini Mungu, huyo Mungu ana mtoto na ameashiria John 3:16, na Yesu pia anaashiria, ana confirm to get eternal life. Lazima ukuwe na Mungu, ufuate chenye Musa aliambiwa na Mwenyezi Mungu hapo, na ni kufuata hapo Torati, na ufuate Injili ya Yesu, ndio utapata ufalme wa milele. So tumeona hiyo ni andiko moja, Muhammad anakataa Yesu ni mwana wa Mungu, na anakataa Yesu ni mwana wa Mungu juu ya huyu mkola alikuja akaanza kuita Yesu ni Mungu. Juu hapo ndo Trinity inakujanga, kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. So kama huyu mkola anaitwa Paul angekuja andika hii kitabu ya Waebrania 1 mstari wa 8 hadi wa 9 akisema Mungu, Mungu wako, Muhammad angepata chance ya kuanzisha hii dini yake? Hangepata nafasi, hangepata hata nafasi ya kukuja kujiekelea maneno, hangepata, kwa sababu watu wangekuwa wanafuata Mungu wa pekee wa kweli na wanafuata Injili ya Yesu aliyetumwa. Hakuna kitu kingine wangekuwa wanafuata, na watu wangekuwa na abudu Mwenyezi Mungu na njia yenye inafaa, na dunia haingekuwa imepotea kama saa hii venye imepotea. Na unaweza enda usome maandiko zingine anakataa, ni Quran 4, tumesoma Quran 4:171. Unaweza enda usome Quran 39, Quran 39. Wacha niwapee inaitwa aje. Quran 39 inaitwa sura Az-Zumar. Unaweza enda usome sura Az-Zumar na ni aya 39. Quran ndo inaitwa sura 39 ama Az-Zumar 39 mstari wa 4. Na unaweza enda usome sura ingine inaitwa Al-Bakara ama The Cow. Quran sura Al-Bakara ama The Cow 2 2:116 ama hiyo Al-Bakara mstari wa 116. Hapo anaendelea tu kukataa na ni maandiko yako wazi wazi. Tukimbie andiko lingine. Hapo tumeona huyu anakubali Yesu ni mwana wa Mungu lakini afunzi sheria, huyo ni Paulo. Huyu mwingine anajifanya anafunza sheria lakini amekataa Yesu ni mwana wa Mungu. Wao wawili wamepotea na mafunzo yao ni ya giza, kwao hakuna mwangaza, kulingana na venye Isaia anatuambia, Isaia 8 kuanzia mstari wa 19 na 20. Watu wakienda kinyume na sheria na mafunzo ya manabii, kwao hakuna mwangaza. Nao ni wawili. Hiyo ni maandiko ya kwanza. Hebu tuingie kwa Sabato. Wanafunza kweli kweli. Siku ya Sabato Mungu aliamuru, na si ati alipaamuru tu. Sabato ilikuwa imeamuriwa kitambo, wakati Mungu aliumba mbingu na ardhi na akamaliza uumbaji wake. Na tutaona kitabu ni ya Mwanzo ama Genesis 2 from verse 1. So the creation of heaven and earth and everything in them was completed. On the seventh day, God had finished his work of creation. So he rested from all his work. And God blessed the seventh day and declared it holy, because it was the day when he rested from all his work of creation. Tumeona the seventh day, na ndio Saturday tutakuja kuiona kwa andiko. Mungu aliibariki na akaitakasa, na hiyo ndo Saturday. Na Mungu kuhesabu siku anazihesabu from sunset to sunset.
Sasa Sabato inaanzia saa ngapi? Inaanzia wakati jua limeenda, siku ya Friday, jua likienda, sijui ni kutua. We elewa venye najaribu kumaanisha. Likitua ama likienda, yani wakati jua uoni jua, hapo ndo Sabato inaanza na inaisha wakati Saturday ama hiyo the following day Saturday, wakati jua litakuwa limeenda. Hiyo ni kulingana na Mwenyezi Mungu na kulingana venye yeye aliumba masiku na venye alikuwa na hesabu siku yake inaisha aje. Unaweza isoma Genesis 1 wakati alikuwa naumba hivi from sunset to sunset, na akaamuru siku ya saba iabudiwe. Kukakuja kukaletwa ukora mwingine na Paulo. Sasa ndio sasa utaona Muhammad anaangalia mafunzo ya Paulo, then anakuja anaanza mambo yake. Tutakimbia kitabu cha Waroma. Hizi ni vitabu za Paulo, mkora. Huyu ni mkora tupu. Waroma 10:14, tutaanza mstari wa 5. Hapo ndo alikuwa anajaribu ati mtu anaweza kula chenye unafikiria. Tutakuja kuona kama mtu anaweza, tutakuja kudiscuss ikiwa topic na madhara ya kukula chenye unafikiria. Kukula unafaa ukule chenye iko kwa sheria, na hiyo imeandikwa in the book of Leviticus. Hata Waislamu bado mnakula ngamia, na ngamia imekataliwa na kitabu ya Leviticus kwa sababu huwa ina chew gum, lakini miguu yake, yani miguu yake si imeambiwa haijapasuka, yani miguu yake haijajigawa kama ya ng'ombe, miguu yake haijajigawa kama ya ng'ombe. Na utaona vitu zenye zinafaa kukuliwa kulingana na sheria, kulingana na Torati na kulingana na Injili. Huyo juu Yesu alisema Matthew 5:17, sikukuja kuvunja Torati. Ama Luke 16, unaweza confirm those two verses. Unaweza soma kitabu ya Leviticus ujue ni nini unafaa kukula. Leviticus ni 11 na ni nini hufai kukula. Imejielezea hapo, usome na lugha yako ya mama uelewe vizuri, useme uelewi. Najua unaweza soma Kiswahili useme uelewi. Unaweza soma Kiingereza useme uelewi. Soma na lugha yako ya mama. Leviticus ama Alawi 11, utaona ni nini unafaa kukula, nini unafaa kutupa. Lakini saa hiyo si ndio ilikuwa hoja. Tulikuwa tunaangalia the holy day. Tusikie huyu mjinga anaitwa Paulo anasema nini. Romans 14:5. Tujue Mungu alibariki Sabbath day na akaitakasa. Huyu mjinga anasema nini? In the same way, some think one day is more holy than another day, while others think the day is alike. You should each be fully convinced that whichever day you choose is acceptable. Those who worship the Lord's special day do it to honor him. Those who... Sasa si unasikia? Paulo anaendelea anasema, yani wewe ukifikiria siku zote ziko sawa, siku zote ziko sawa, we akili yako iko sawa na uendelee kufikiria hivyo. Lakini pale tuliona kuna zile siku Mwenyezi Mungu aliamuru. Na siku ambayo aliamuru ya kwanza ni hiyo ya Sabato, Sabato ifuatwe. Na hiyo ndo holiday. Lakini Paulo amekuja amegeuza. That's why saa hii kuna watu wanaenda kanisa ama kuabudu Mwenyezi Mungu siku ya Sunday, na hiyo ndo first day. Na kuna wengine wanaenda kwa msikiti siku ya Ijumaa. So hao haendanishi sawasawa na neno la Mwenyezi Mungu. Hao wote tunaweka X. Na wacha tuangalie andiko moja kwa Quran linaashiria vizuri, na nitawaachia maandiko zingine.
Siku ya Sabato ni Saturday na inafaa ifuatwe. Na wenye hawakufuata kulingana na Quran walikuwa wanaitwa aje, ama walikuwa machukizo mbele zake Mwenyezi Mungu? Tutasoma Quran sura Al-Nisa, na hiyo ni Quran 4, sura Al-Nisa 4:54. 4:54. Sura Al-Nisa, Sura Al-Nisa 54, 54, 54. Kiasi kiasi tu, dakika moja. Quran tunasoma Sura Al-Nisa na ni namba 4. Tusome mstari wa 154, sorry. Si 54, ni 154. Sura Al-Nisa 154 inasema aje? And for they, ama kwa mabano kwanza inaweka breaking their covenant, we raised over a mount, mabano, on other occasion we said to them, enter the gate prostrating or bow down with humility. We commanded them, transgress not by doing worldly works on Sabbath. Na inaweka hapo kwa mabano Saturday. And we took them a firm covenant because of their breaking the covenant and of the rejecting the ayat or proofs or evidence or verses, Allah and of their killing prophet unjustly, of their saying, our hearts are lapped with covering, we do not understand what the messenger say. Allah has set a seal upon their hearts because of their disbelief, so they believe not but a little. Sasa hawa ni wenye sasa saa hii wanafuata kitu kidogo yenye wanajitakia na wanaacha yenye Mwenyezi Mungu anasema. Hawa wenye walikuwa wanavunja sheria kwa Mwenyezi Mungu ilikuwa machukizo mbele zake. Na tumeona ni Quran ama sura tumeona ni sura Al-Nisa 154. Na naweza waachia sura zingine mnaweza enda kuconfirm. Sura Al-Bakara, Sura Al-Bakara hiyo ni sura 265. Unaweza angalia sura 17 inaitwa Al-Af Alaf. Al-Alaf. Mimi si Mwarabu, ni pronounce venye unataka. Unaweza enda kuiangalia. Sura inaitwa sura Al-Alaf. Hapo imeongelea mambo ya Sabato na wenye walikuwa wanavunja Sabato kulingana na Quran walikuwa wanapanishiwa. So hebu tuingie Kikristo sasa. Nyinyi jitengenezea siku, tuulize kama siku ya Sabato, tukiangalia Injili ya Yesu ni Saturday. Tukiangalia Injili ya Yesu siku ya ni Saturday ama tutaangalia Matthew 27:62 na hapo ndo tutamalizia. Sasa tumeona Nitafanya summary kiasi. Wacha nisome hii andiko kwanza. Matthew ama Mathayo 26:62. Nataka sasa kulingana na Injili to trace siku ya Sabato ilikuwa siku gani. Torati, Korani imesema, imeconfirm ni Saturday. Hapo tumesoma Sura An-Nisa mstari wa 154. Tuangalie hapa. Ni wakati Yesu alikuwa na, yani anasulubiwa. Sijui kama nimesema vizuri. Yeah, wakati Yesu alikuwa anasulubiwa. The next day on the Sabbath. Sasa tunaanza na statement. Yesu alisulubiwa Friday. The next day on the Sabbath, the leading priest and Pharisee went to see the Pilate. They told him, "Sir, we remember what that deceiver once said while he was still alive. After 3 days I will raise from the dead. So we request that you seal the tomb until the third day. This will prevent his disciple from coming and stealing his body and then telling everyone he was raised from dead. If that happened, we will be worse off than we were at first." Pilate replied, "Take guard and secure it the best you can." So the seal of the tomb up, so take guard and secure it best you can. So they sealed the tomb and posted guards to protect it. So in short, hata wakati waliweka hao askari hawakuzuia Yesu kufufuka, na tunajua Yesu alikufa Friday na akazikwa hiyo Friday. Maandiko ni mingi, unaweza enda kujisomea. Tumeona the next day, na ndio hata hao Mafarisi walivunja hiyo Sabato ama walivunja Sabbath ati waende wakalinde Yesu asifufuke. Tusome Matthew 28. Early on Sunday morning. Sasa tuache ujinga. Kama tunajua Yesu alikufa Friday na kufufuka kwake alifufuka Sunday, siku yenye iko na kuanga katikati ni gani? Si ni Saturday? Tuache ujinga. Na tukisema hiyo ndo siku ya Sabato tunakosea wapi? Na hiyo siku ifuatwe kweli kweli, tunakosea wapi? Sasa kuna huyu Paulo alikuja na ujinga, siku zote ni sawasawa. Na Mungu alikuwa ameamuru Sabbath ama siku ya saba ama Saturday ikuwa ni siku ambayo imebarikiwa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na hapo ni kwa kuenda, mnaenda kwa kanisa, mnaenda, kuna basi nilielezea hapo. Yesu alikuwa anaenda kwa kanisa Saturday ama everyday kufunza. Kanisa ni ya mafunzo, si ya maombi. Na hiyo ndo kazi ya Sabato. Sabato yani ulikuwa mnaenda, mnaanza kufunguliwa vitabu. Unaweza enda usome kitabu ya Act ama Mitendo ya Tume 12, utaona sheria ilikuwa inaenda, watu wanasomewa sheria siku ya Sabato. Kila Sabato watu walikuwa lazima wangekumbushwa sheria inasema nini, usiue, usitamani. Hiyo ndio sheria na ilikuwa inasomwa siku ya Sabato. So wenye wanaulizanga mnajuanga Saturday aje? Saturday ni siku ya Sabato aje kulingana na Biblia? Tunajua Yesu alikufa Friday na alifufuka Sunday kulingana na andiko. So tutamalizia hapo, lakini ningetaka kufanya conclusion. Tumeona ya kwanza kuna huyu mkola Mwenyezi Mungu anajielezea ni mmoja wa pekee wa kweli. Yesu anakuja anaelezea Mungu ni mmoja wa pekee wa kweli, na ukitaka kurithi ufalme wa mbinguni unafaa uamini hao wengine, unafaa uamini ama ujue Mungu wa pekee wa kweli na ujue aliyetuma ni Yesu. Kuwajua ni kufuata sheria na Injili sawasawa. Na kufuata Injili ni kama umefuata hao manabii walikuja hapo awali. Juu roho za unabii ni testimony ama ni ushuhuda wa Yesu mwana wa Mungu. Tukaona ingine sasa, mwingine anakataa Yesu.
Huyu Paulo amekubali sheria, anakataa. Paulo anakataa sheria na anafuata injili yenye anajitakia. Juu hiyo si injili ya Yesu. Muhammad anakubali sheria zenye anajitakia, anakataa sheria yake Mwenyezi Mungu. Juu hakuna mtu yeyote anaweza kuwa anafuata sheria ya Mungu na akatae Yesu kama mwana wa Mungu. Hakuna mtu yeyote anaweza kuwa anafuata injili ya kweli ya Yesu mwana wa Mungu na akataane na sheria, akatae kufuata Sabato kama Saturday, akatae Mungu ni mmoja, kwa sababu Paulo anakuja sasa anaongezea Mungu mwingine hapo. Muhammad anajua Mungu ni mmoja, lakini anakataa Yesu kuwa mwana wa Mungu. Paulo anajua Yesu ni mwana wa Mungu, lakini anajiongezea maandiko yake ya kuita Yesu Mungu. Tukiongea na marafiki wangu Waislamu wanasemanga ati kurithi ufalme wa mbinguni ni useme kalima ambazo zinakuanga sita. Sijui zinakuanga kalima ngapi? Atize ya kalima. Na kitu na kitu hata mimi najua la ilaha illa la. Mungu ni mmoja wa pekee wa kweli, na mimi hakuna mafunzo nimekuja nayo ya kuassociate Mungu na mwingine. Hiyo andiko liko clear. Lakini mahali sasa mnamalizianga sijui Muhammad la Rasulullah, hapo hapana, mimi siwezi sema hivyo. Lakini la ilaha illa la, hiyo nakubaliana nayo. Lakini kumalizia kwenu ndio mimi siwezi kubaliana nayo. Hata mimi najua la ilaha illa la, Mungu ni mmoja wa pekee wa kweli na ndiye anafaa kuabudiwa. Yesu amekataa kuabudiwa, Yohana 5:41. Juu mnajifanya mnaabudu Yesu na hamuna mapenzi ya Mungu. Na hiyo tu ni ujinga. Na wenye wanasemanga sijui tunafuata Yesu nini nini, wachana Musa. Hey, hebu tumalizie na hii andiko. Inasema aje? Na ili andiko likisomwa kwa makanisa, mnafunga makanisa na misikiti. Yohana ni 5, tuanze mstari wa 45. Wenye wanajifanya wanafuata sheria. Yesu anasema aje? Yohana 5 mstari wa 45. Ha? Yohana 5 mstari wa 44 ama 45, sijui kama yeah, 45. Yet it is not I who will accuse you before the Father. Wenye wanajifanya wanafuata Musa na wafuati. Moses will accuse you. Yes. You really be yes, Moses in whom you put your hopes. If you really believe Moses, you would believe in me, because he wrote about me. But since you don't believe what he wrote, how will you believe what I say? Na wenye wanajifanya wanafuata Yesu, kama huwezi amini Musa, unaweza amini Yesu aje? Hiyo ni swali kwako msikilizaji mpendwa. Kama utakubali kutii sheria za Mwenyezi Mungu na Injili ya kweli, uzima wa milele uko kwako. Lakini kama utakataa, wewe naweza kuita mpendwa wa shetani. Juu hizo mbili tu ndio tiketi, si hizi vitu zingine mnaambiwa, sijui kusema kalima, sijui kusema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nani akasema? Vitabu zinaelezea wameenda kinyume. Mwingine anasema Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nani akasema? Maandiko yao yanaenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Tujitoe kwa hiyo ukombozi wa giza, tuingie kwa yani tuingie kwa furaha yenye iko na mwangaza, ukweli ambao uko na mwangaza.
Na hiyo kitu ishaonekana. Na sasa saa hii itakuwa ujinga kwako uambie ukweli, maandiko ya kutolea ukweli uyakatae. Hiyo ndo itakuwa ujinga kubwa sana, na utahukumiwa juu ya hiyo ujinga. Na kitu ingine, kwa sababu Paulo niliona akiwa mjinga sana pale, anasema wewe kama unaamini hiyo siku yenyewe unafikiria niko sawa, we songa nayo. We songa nayo, tutakuona my brother. Paulo anakuambia songa nayo. Andiko linakataa to depend on your own self ama kujiamini. Ati kenye unaamini ati iko sawa. Kama ni kanguruwe ukiamini kako sawa, kula. Mbona hamkuli watu? Bora muombee kulingana na huyo mkora venye anasema ati ukiombea kitu inakuwa sawa. Si muanze kukula watu mkihisi njaa, muombee tu. Si mtuache ujinga. Mbona hamkuli nguruwe wengine? Mbona hamkuli watu? Juu kila kitu kwa Paulo iko sawa. Hata ukipata konokono kwa Paulo iko sawa, bora uiombee. Hiyo tunaonywa na neno kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tutaiona Proverbs 28:26. Those who trust their own insight are foolish, but anyone who walk in wisdom is safe. Mwenye anatembea na njia zake pekee ni mjinga, lakini mwenye anatembea na hekima ako safe. Huh? So tutamalizia hapo. Mbarikiwe mkikubali kutii neno lake Mwenyezi Mungu, na amani ya Mwenyezi Mungu ibaki na nyinyi. Shalom, shalom. Shalom, shalom.